Fikirini anaongoza warsha ya siku moja iliyowaleta pamoja mawaziri wa magatuzi yote nchini chini ya wizara hiyo kwenye maudhui ya kukuza vipaji vya vijana kote. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye kikao hicho na sasa tunaungana naye kwa muhtasari wa yanayoendelea kwa sasa. Dennis?
Naam, asanti sana mwenzangu Andrine Kilemi mbashara kutoka katika ukumbi huu uliojaa ma CEC ama mawaziri wa wizara hii ya vijana hapa nchini, wakiweza kuchanganua maswala kadha tu ambayo yanazidi kuwasonga vijana hapa nchini kila kuchao, na pasi na kuzingatia umuhimu wa hawa vijana, basi taifa letu huenda likasambaratika na kutumbukia kwenye hali ya sintofahamu katika siku za baadaye. Lakini kwa yote tisa, mkutano huu umewekwa hapa na viongozi wa serikali ya kitaifa wapo hapa ili kuweza kuchanganua masuala kadhaa, na pasi kupoteza muda mwingi, tunaye katibu katika wizara hii ya vijana ili akaweze kutueleza ni kipi ambacho mnafanya hapa na matumaini ya vijana yako wapi. Tumeona vile hali imekuwa kitaifa, vijana wengi wamekuwa wakitumika.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni katibu mkuu wa idara ya kitaifa inayosimamia masuala ya vijana na uchumi bunifu. Tuko hapa pamoja na maafisa kutoka serikali ya kitaifa na maafisa pia wetu kutoka serikali za kaunti. Tuko na mawaziri, tuko na maafisa wakuu wanaosimamia idara ama wizara za vijana, na pia vile vile tuko na mawaziri ambao wanasimamia idara za biashara na uwekezaji katika serikali zetu za kaunti.
Maudhui ya mkutano sasa.
Maudhui ya mkutano ni kwamba tuko na malengo ambayo tunayatekeleza kama idara ya kitaifa, ambayo kutimia kwake ni sharti pawe na ushirikiano baina yetu na serikali za kaunti. Na hii ndiyo roho ya katiba ya Kenya, kwamba pawe na ushirikiano na kuheshimiana baina ya serikali hizi mbili. Vijana ambao tunawahudumia ni vijana hao hao. Hakuna kijana wa kaunti, hakuna kijana wa serikali ya kitaifa. Vijana ni wamoja. Ndio maana katika kuongeza juhudi na jitihada, kwa kuongeza matokeo ya manufaa ya yale ambayo tunayatekeleza kati ya wao na sisi, ni muhimu tuwe na ukumbi ambao tunawaeleza nini tunafanya, wao watueleze nini tunafanya, tuone ni wapi tunaweza tukawa na ushirikiano. Na hilo ndo lengo kubwa la mkutano huu. Tuko na mradi ambao tunaotekeleza unaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Huu ni mradi wa bilioni 20 ambao tunaotekeleza kati ya Banki ya Dunia na serikali ya kitaifa kwa baraka zake Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto. Na katika mradi huu una vipengee viwili, yani una maudhui mawili makubwa. Kwanza, kusaidia vijana kuongeza uwezekano wa kupata ajira na pia kuwasaidia upande wa kuwapa elimu ya kibiashara. Katika kuwasaidia vijana kibiashara, Mheshimiwa Rais aliweka bilioni 5 kuwafaa vijana ambao itaenda kama grant kwa vijana. Ni vijana 70 kila wodi ya Kenya ili kuhakikisha usawa. Kwa hivyo tuko na idadi ya vijana 100,000 kitaifa ambao kila mmoja atapata shilingi 50,000 ambao ukichanganya hiyo itakuja bilioni 5 itaenda kuwasaidia vijana. Lakini hata baada ya kwamba tutawasaidia hawa vijana, vijana watarudi huko chini kwa kaunti zao. Ndio maana ni muhimu mawaziri wa vijana, ni muhimu mawaziri wa biashara na uwekezaji waweze kufahamu, ndo wajue badala ya kwamba tumewasaidia, watawasaidia namna gani kule chini ili waweze kujiendeleza. Kwa sababu itakuwa si heshima kama serikali ya kitaifa itaekeza pesa nyingi hizi kwa vijana ambao wako katika kaunti tofauti tofauti, na hawa wa kaunti, serikali za kaunti zisijue ni nini kinaendelea. Ni kama ambaye tutakuwa tumewatega kuwakosanisha na vijana. Itakuwa si vizuri. Ndio maana tumesema sote tuje pamoja, kwa sababu kijana tunayemhudumia ni yule yule mmoja. Kwa kuongeza uwezekano wa vijana kuandikwa kazi, tuko na program ya skilling, kuongeza maarifa kwa vijana. Fahamu kwamba mradi huu wa Nyota unalenga vijana ambao hawakuenda zaidi ya kidato cha 4. Aidha walisoma hawakusoma, lakini mwisho wa siku hawana qualification.
Ya kwamba wanaweza wakaenda mahali wakaweka karatasi wakapata ajira. Ndio maana tunawasaidia. Kwa hivyo tunataka kuongeza pia uwezekano wa kuajiriwa kwao kupitia kuwapa maarifa tofauti na ujuzi tofauti tofauti, kupitia kutambua ujuzi asilia ambao unaitwa recognition of prior learning. Kwa wale vijana ambao wako na ujuzi lakini hawakusoma, hawana vyeti, tunawatambua. Na sasa kupitia *254# vijana sasa hivi wanaendelea kujisajili ili angalau wapate nafasi kupitia ile bodi ya NITA, National Industrial Training Authority, wafanyiwe assessment ili angalau waweze kupata vyeti. Na tuna target vijana 20,000 kwa hili, na tuna target pia vijana 90,000 kwa hii project ya on job experience, ile ambao watakuwa wanapata ujuzi wakati wakiendelea kufanya kazi kwa miezi 6, ambapo kwa hiyo muda miezi 6 pia watakuwa wanapata kitu kidogo ya kuwasaidia kusafiri, kufika shule, kupata elimu kidogo, alafu baadaye itawasaidia kupata nafasi ya kazi. Tuko na social enterprises vijana 10,000 na tuko na training ya AGPO vijana 600,000. Kwa hivyo mradi huu wa Nyota kwa ujumla unapania kuwafikia vijana 820,000. Hawa ni vijana ambao ni wa Kenya na lazima tushirikiane kama serikali kutimiza mradi huu. Asante sana.
Napongeza, shukrani kweli. Mwenzangu Andrine, ikiwa mpiga picha wangu anaweza piga picha kule kidogo. Mawaziri kutoka kaunti wamefika katika kikao hiki bila shaka kuweza kutathmini hali ambavyo katibu ameweza kuyazungumzia hapo, ili aghalabu matumaini ya vijana walio wengi sana kwa taifa hili yakaweze kuwa yakifaa taifa kwa siku zijazo. Tunatumaini kwamba hili litaweza kuwa likiweza kuzinduliwa rasmi mradi huu wa Nyota mwezi labda wa 8 hapo kwa mujibu wa dokezo kutoka kwa wahusika wakuu hawa. Yote hayo tutawaachia wanaohusika na kuyapanga mikakati hiyo. Kutoka upande huu wa Naivasha na kurejeshea usukani kwako mwenzangu kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3, tutakuwa tukiangazia hili kwa mapana na marefu. Mwenzangu Andrine, usukani kwako.
Asante sana Willy Dennis.